Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema?
Utajutia muda wako kwa TV.
Yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake Hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji, karibu sana hapa ni Sony TV na mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Ndio mimi hapa nazungumza kutokea Marekani, Oregon state moja nzuri sana katika city ya Portland. Niko na Mama Kristina tena, tunapiga mastori kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii, lakini leo ni mada nzuri ambayo naamini atajibu maswali ya wengi na mtamjua Mama Kristina kiundani zaidi. Habari ya saizi mama?
Salama.
Maisha yanaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Okay. Tunakaa muda hatujaonana na kupiga mastori. Labda uniambie siku hizi kadhaa mambo yakoje?
Mambo yako salama kwa kweli. Ya, namshukuru Mungu. Naendelea vizuri na najiandaa kwa kusubiria snow.
Sawa sawa. Naamini snow tunaisubiri wote na mambo yatakuwa vizuri. Ndio, leo nina mengi ya kuongea na wewe lakini nikupe tu salamu za rambirambi ambazo baadhi ya watu tunazisoma kupitia comments. Najua kuna wale wanaokupongeza, kuna wale wanaokuponda, lakini kuna baadhi wanawishi kabisa kukuona na wamekusalimia sana. Sijui unasemaje kuhusu hilo?
Nashukuru sana kwa wote ambao mnaniwishi, mnanipenda na wanaonichukia pia, ni fursa hiyo. Na mimi nawapenda sana na mjue kama support yenu ndio inatuma niwe hapa. Ya, kwa hiyo nawapenda tu, nawapenda sana na nimeshukuru kupokea salamu zao. Yeah.
Ndio, Mama Kristina, leo nina mada ambayo natamani watazamaji wengi ambao wanatamani kujua kukuhusu wayajue sasa leo. Ndio, kwa sasa hivi unajiita mpinzani wa Babembe. Ndo wengi yani unajiitaga hivyo. Lakini nishakuuliza katika mahojiano yapo nyuma, nikakuuliza wewe ni mtu wa kabila gani, ukasema ni Mubembe. Sasa wengi hapa tuna kiu ya kujua na tuna maswali mengi. Kwa nini Mama Kristina ajiite mpinzani wa Babembe na wakati yeye ni Mubembe? Tupe historia kiufupi au kiurefu. Ilikuwa kuwaje hadi ukawa mpinzani wa Babembe? Nini kilitokea? Na nasikiaga hapo nyuma ulikuwa na supporter mkubwa wa Babembe. Shida ni nini na nini kilitokea?
Ya kwanza naweza sema upinzani sio uadui. Lakini wengi wetu wanachukuaga upinzani ni uadui. Nikisema mulugha ingine ama mkiswahili ingine, mimi ni mkosoaji wa Wabembe, ndo upinzani, kwa sababu upinzani ni kukosoa. Na ndo maana serikali haiwezi kuishi bila mpinzani. Haiwezi kuishi. Ushaona serikali ya wapi inakosa mpinzani? Hiyo sio serikali ya. Na ndo maana nilijikuta kwa nini Wabembe wakae bila watu wa kuwakosoa. Unaona pale? Na serikali haiwezi pata mpinzani kutoka nchi fulani mpaka awe mwananchi wa ile nchi. Na ndo vile nikaona pale niwe mkosoaji wa Wabembe nikitokea mwili ile tribu ya Wabembe. Sababu hatungechukua Mfulero awe mkosoaji wetu. Hapana. Unaona? Ni lazima mtoto wa ndani ule ule akosoe, kwa sababu najua Ubembe ni kitu gani, Mubembe ni kitu gani, Mbondo ele etobeni. Umeona eh? Ele lazima nibe mtu mango okosoa ile. Lakini watu wengine kwa kushindwa kujua wanachukua sasa Kristina anakuwa adui ya Wabembe. Lakini hapana, singeshindwa kusema niko adui ya Wabembe. Nasema niko mpinzani wa Wabembe. Yaani niko mkosoaji wa Wabembe. Lakini kwa wenye wajui neno mpinzani inamaanisha mkosoaji. Kama wewe sasa unaniweka kuwa uadui, hivyo ni vyako. Lakini mimi sijawa adui wa Wabembe, hapana. Niko mkosoaji, mpinzani wa Wabembe.
Ya, kwa sababu pale kwenye wanakosea ni lazima niwakosoe. Na nilianzia wapi sasa kukosoa Wabembe? Nilianzia kipindi tunaingia sasa kwanza kuchambua. Huyu katokea wapi? Huyu kafanya hivi, huyu kakaa hivi, kwa nini huyu anajibandika jina? Ndo pale nikaona hacha nianze kushauri wa ndugu zangu. Kama leo sisi Wabembe tunakataa WANYAMULENGE. Mnyamulenge ni Mnyarwanda anatoka Rwanda. Kwa nini anajipanga kuitwa Mnyamulenge? Na hiyo lenge sio mlima wao. Nikaona hiyo sio sababu. Kwa sababu hata sisi pale Kigoma tunaitwa Wamanyema. Unakuta Mubembe kabisa, haujaonaka interview ya Christina Shusho?
Nishaona.
Anajiita nani?
Manyema.
Lakini sio Mubembe.
Mubembe.
Haujaona Epi Mulinga pale Dar es Salaam? Epi Mulinga anajiita nani?
Manyema.
Lakini sio Mubembe. Ukienda ule Charles ule tunamuita mtoto wa nani wa Kembe ule. Eh? Tulikuwa tunamuita Mbongwe sie Mkambi. Lakini juu ya kuimba kwake ashajipanga kama jina la mume wake Charles kama nani? Sikuwa anajiita iko nani? Iko Manyema. Lakini siko Mubembe. Leo Pachu Mwamba leo. Siku mtu wa Kinshasa mkinua kule. Siku anajiita iko Manyema. Sasa unashangala kwa nini huyo Mnyamulenge naye akijiita ni Mnyarwanda akijiita Mnyamulenge kwetu vinaleta shida kwa nini? Na kipindi kwanza kama sio Wabembe tu kwamo. Kwa nini tusikosoe Christina Shusho? Christina Shusho Kongo akukwake tribi Manyema. Kongo kuisha kuwa nani community inaitwa Manyema.
Amna ni kweli.
Kwa nini wanajiita wa Manyema kule? Juu ukienda Mkongo ukihesabu tribi zote, eh? Amuna batu banaitwa, amuna tribi ba Manyema banamo. Manyema ni kama ka village tu. Unaona eh? Kama vile Chonwe, Sanza, Ngovi, eh? Si ndo Manyema kule ama Bubembe kwa Babembe, si ndo kule. Lakini kule inakuwa tribi ya watu sasa. Unakuta mimi ni Manyema. So Manyema unaongea lugha gani? Tena anaongea Kibembe. Eh? Leo ukiuliza Christina anasema Christina Shusho ndo naongelea, ule nani Mulinga. Watoto wetu bengi ba Kibembe bako mule. Lakini habataki kusema sie ni Wabembe. Lakini unashangaa iko Manyema anaongea Kibembe. Sasa ba Manyema wanaongea Kibembe?
Amna.
Tuseme Kongo kwanza kule kwa Manyema wanaongea Kibembe. Kwa nini wao wanaenda ongea Kibembe kule? Na sisi tunajilarakse tu eh. Tunaona watoto wote wanaongea vizuri tu. Lakini Mnyamulenge yeye akisema mimi niko Mnyamulenge lakini naongea Kinyarwanda inakuwa ni problem. Problem inatoka wapi? Kipindi Christina Shusho yeye anajiita ni Manyema anaongea Kibembe. Lakini hailete shida hiyo. Unaona pale? Nikaona hapana, hapa napashwa niwe mpinzani na kuanza kukosoa ndugu zangu. Kwa sababu tusielemee wenzetu mzigo ambao sisi ambao tunaufanya. Leo hivi ule Christina Shusho apeperushe bendera ya Tanzania.
Peperusha.
Si nimemuona mpaka leo iko anaenda kwa kampanya ya mama yetu hapa Samia Suluhu.
Yeah.
Haiko Mubembe ule?
Mubembe.
Aliingia Tanzania akiwa nani? Si aliingia akiwa mkimbizi? Si tulikula naye njegere mara moja? Si tulipokea naye sehemu moja? Si tulikaa kumrongo sie bote hivi tunapokea chakula? Lakini leo sana anapepea nani bendera hivi? Kwa nini Nyamulenge naye asipepee bendera ya Kongo na inakuwa probleme gani sasa? Eh? Na ndo maana nilisimama kuwa nakosoa wa ndugu zangu, kwa sababu kuna vitu vingine tunasemaga na tuko navyo ndani. Unakuta kuna laumu mwenzako na wewe hujajitoa mwile lawama. Hiyo inamaanisha nini? Abikwamo. Nikasema hapana, bora mimi mtoto wa mule mule ndani nijiweke kuwa nakosoa wa ndugu zangu. Unaona pale? Yeah. Kwa sababu atunge kamata Mfuliru, atunge kamata hapa wenye tunaita ba Manyema wenyewe batukosoe. Unaona pale? Ni lazima si wenyewe tukosoane. Na hapo ndo kwenye jina langu lilitokea. Na hapo ndo kwenye nilijipangaga kuwa mpinzani wa Wabembe. Lakini upinzani sio uadui. Ni vitu viwili tofauti. Unaona? Uadui ni uadui, ni upinzani ni upinzani. Upinzani maana yake ukosoaji. Unaona pale? Yeah. Kwa hiyo batu kuchangia lugha haijamaanisha ule mtu asiwe Mkongomani. Kwa sababu Mnyamulenge anaongea Kinyarwanda aonekane sasa yeye sio Mkongomani ni Mnyarwanda. Sasa bana Rutshuru nabo si wanaongea Kinyarwanda? Kwa nini wao wanakubaliwa kuwa wanani? Wakongomani?
Ndio hapo sasa.
Bana Bwisho wanaongea nini? Si wanaongea Kinyarwanda? Kwa nini wao wanakuwa Wanyarwanda, wanakuwa Wakongomani, Wanyamulenge wasio Wakongomani? Unaona?
Bana Masisi hivyo hivyo. Yaani unaweza kuhesabu mpaka bana Vyura wanaongea ni Kinyarwanda, lakini leo ni wanani?
Wakongomani.
Ni Wakongomani. Kinini kinaleta shida sasa katikati yetu na Banyamulenge? Kile kinaleta shida sasa. Juu wengine wanasema mbona mnaongea Kinyarwanda? Sasa hao wengine wote wanaongea Kinyarwanda na wako Wakongomani. Wao walifanya nini mpaka wao hivyo?
Ndio hapo sasa.
Eh? Leo Christina Shusho na bao tena kuhesabu ni bengi, tunaweza kuhesabu mule ni bengi. Eh? Kwa nini wao wanaongea Kibembe na wanaitwa Watanzania? Eh?
Ndio hapo sasa.
Tena cha ajabu kiko pale. Kwa nini Manyema ilienda juu? Ukienda tu Tanzania batakwambia Kigoma hapa Manyema hiyo. Eh?
Yep.
Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Sasa Mulenge nao kama Mulenge huko kule Rwanda, kwa nini usihamie Mkongo? Ase Mulenge wa Banyamulenge ule shida inakuwa wapi? Eh? Kama Manyema iliwezekana tu kuhamia Kigoma. Eh? Kwa nini Mulenge ya kule Rwanda nayo kwa nini enge hamia mule Mkongo? Inaleta shida gani? Yaani unakuta kuna vitu vyenye Wabembe tunapashwa tuelewe. Ya, na kuna vitu vingine tunapashwa tuachie. Lakini kitu nataka nitoe confusion kati ya neno upinzani wa Mubembe sio uadui. Juu wengi kabisa wananichukulia kama Christina ni adui wa Wabembe. Hapana, niko mkosoaji wa Wabembe. Ni lazima tukosoane mukibembe. Unaona pale? Na kipindi kitu sisi tunafanyiwa na tunahifadhiwa macho. Sisi tusio watu wa kuchokoza chokoza wengine, hapana. Unaona pale?
Ndio.
Kama watoto wetu wako huru, watoto wetu leo wako huru kule. Na majina ya bongo tu. Si wanawako huru na Tanzania kule?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hao watoto wote tunahesabu hapo. Nani mwenye ajue tate yabo, baba yabo, gisi tuliingiaga? Nani mwenye ajue?
Wanajua wote.
Si tunajuana bote? Tunajua we Christina uko Mubembe halali, nyumba yenu Babungwe, ulitoka hivi na mamako yuko Uvira, sijui. Tunajua. Eh? We Mulinga mpaka mama yake tuko na hapa Marekani. Eh?
Yeah.
Sijui na bengine, bengine na bengine na bengine. Huyo mtoto wa nani hapa wa mzee nani si Bashir nani pale? Mzee Akembe.
Eh.
Siku mdetro pale. Karibu nataka enda mu depo yetu ya pili ile pale.
Eh.
Eh?
Ndio.
Si bandugu yake tuko napo hapa.
Aha.
Si mkubwa wake tulimzika Aida juzi hapa.
Ndio.
Mama Vumi, mtoto na Nyasa ule mwenyewe.
Eh.
Eh? Na pengine bandugu yake si wako Canada hapa. Yaani unakuta vyote viko hapo. Leo si yuko Manyema wa Kigoma yeye. Sasa kwa nini si tunakuwa watu wa kuchimba tu Mnyamulenge naye? Sawa, kama Mnyamulenge naye anajulikana, alitokaka Rwanda na leo yuko Mnyamulenge wa Fizi. Kinatusumbua ni nini? Siwache na aseme vyake, aseme na mimi naye niko Mnyamulenge wangu wa zone ya Fizi.
Eh.
Siwache, simwache naye huru. Batoto wetu wanaachiwa uhuru kwenye pesa wengine. Kwa nini tusiachie wengine uhuru na?
Okay.
Unaona? Yaani kuna vitu vyenye hatuwezi kuvivumilia bila kukosoana.
Mhm.
Tukosoane ni kitu cha mzuri sana. Unaona? Na nikaona hapana. Communauté haiwezi kuwa hivi mpaka tuwe na mkosoaji. Ya, na lakini shida ya communauté yetu, ukijiweka wewe ndo wa kushauri, wewe ndo mkosoaji wao, unaonekana kuwa adui. Lakini mimi sijawa adui na Mubembe hata siku hii.
Hata siku moja.
Kwa sababu hakuna kile nishafanyia Mbembe cha mubaya. Hakuna Mubembe mmoja atatoka mwaseme Christina alifanyia hivi, hapana. Lakini nikiwaambia kweli kama hivi nimefanya kweli hapa, naonekana mbaya. Leo si ajabu Christina anaweza nitafuta hapa. Kwa nini uliniongelea in public? Wewe uliongea usema huko mnani in public? Eh?
Yeah.
Yeye aliongea kwenye TV niko Manyema. Lakini sisi tunakujua huko Manyema, niliongelea kwenye TV, si ulitupatia mwaya na sisi tuongee.
Yeah.
Unaona pale?
Yeah.
Juu byako kuweka mu privé, uliongea in public. Si walikuwa na mhoji pale. Mimi niko Manyema wa Kigoma.
Ndio.
Eh? We mtoto, kwa Manyema wa Kigoma wewe. Eh? Yaani unakuta hiyo ndo shida, unaweza kuta na kesho na uadui unaanzia hapo. Unaona?
Ndio.
Lakini neno upinzani alimo neno wadui, hapana. Upinzani ni ukosoaji. Ndio maana unaweza kuta watu wanashangalaka, Mama Samia leo alikuwa na Mbowe. Haikuwa adui yake. Ule Mbowe hana adui yake. Mama Samia mbona aliita Chadema? Hawako maadui zake. Unaona? Wale ni wakosoaji wake. Unaona? Kila upande wanakosoana. Serikali iko pale inaweza kosoa wale wapinzani, na wapinzani nao wanaweza kosoa pale. Unaona pale? Yeah. Na ndio maana kwa wale wenye hawajui sasa, Wanaweka kile kitu kuwa wadui. Ndo maana nimeshukuru kwa kesio yako yenye ulinipoze. Ni kusema kama nyinyi wasikilizaji wetu, Mama Kristina sio adui wa Mubembe, ila ni mkosoaji, mshauri mwema, yani mpinzani anayekataana na vitu vyenye haviwezi kuwa, tubilazimishe vikuwe. Ya, ni lazima nikosoe, ni lazima nibiweke vizuri, ni lazima niwaambie tukubaliane na hiki, kwa sababu sisi kama tumekubaliwa huko, na sisi lazima tukubaliane na wenzetu hivyo. Yeah. Kwa hilo naona hilo ndo jibu ya hilo swali lako.
Sawa sawa. Nimefuata maelezo yako ulichoeleza na nikilinganisha hata interview ambayo inavuma ya kiongozi wa Tanzania ambaye nadhani alipambania uhuru, Nyerere, ambaye alisema kwamba kuhusu, alitoa mfano wa Masai wa Tanzania na wa Kenya. Nadhani ulifuatilia vizuri ile, unaijua. Ni sawa na hicho ambacho unasema tu, kama vile vinaendana kwamba Wamasai wako Tanzania tena tena wako Kenya. Na wale Wamasai wa Kenya na wale Wamasai wa Kenya wanahesabika tu ni wa Kenya. Wamasai wa Tanzania wanahesabika ni wa Tanzania. Ndio kama hivyo unataka maanisha kwamba hata wale wa WANYAMULENGE wanatakiwa kuwa WANYAMULENGE wa Kongo wa Kongomani, na WANYAMULENGE wa Rwanda ni Wanyarwanda, kama hivyo.
Ndio hivyo kabisa. Yeah, wale ni Wakongo kabisa. Wale ni Wakongo kabisa. Si unaona kama wandugu zetu wakina Manyema, wakina Kristina. Wale ni Watanzania, ni wa Manyema, wa Kongo, wa Manyema, wa Tanzania. Unaona pale? Yeah, na kama vile wale WANYAMULENGE nao. Wale nao ni WANYAMULENGE wa Kongo. Ni WANYAMULENGE wa Kongo tu. Hawawezi kubadilisha hilo, hatuwezi kubadilisha.
Okay.
Unaona? Ushaona wa Manyema Kigoma wanapigwa mswago?
Amna.
Ushaona wanapigwa mswago?
Amna.
Lakini wewe sasa Manyema unatoka Kongo, si unapigwa mswago pale?
Yeah.
Unaona pale? Eh? Kuna Manyema, mimi si ni Manyema na mimi. Kristina yeye ni Mubembe, anasema ni Manyema. Na mie nasi niko ndugu yake mimi. Na mimi nifike pale Kigoma niseme na mimi ni Manyema. Mimi nitapigwa mswago.
Yeah.
Lakini yeye atabakia pale. Unaona? Kwa sababu Aisha kuwa na vigezo vya kumuweka pale. Iko pale zaidi ya miaka 20 na. Unaona? Kwa sababu tangia tukimbie tuko na miaka karibuni 20 na. Unaona pale?
Ndiyo.
Yeah. Na kinamuweka kuwa uhuru pale. Sasa Mnyamulenge amezaliwa pale pale, bado tu ngali unamuita Mnyamulenge wa Rwanda. Inawezekana kweli?
Hamna.
Eh?
Sio sawa.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Okay.
Haiwezekani, yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya comments zinasema eti Mama Kristina labda alilipwa pesa pengine na Kagame au na mtu fulani, yani tu na serikali ya Rwanda ili awe na watetea kule Kongo. Hilo unalizungumza vipi?
Mimi siko mpinzani wa Kagame. Mimi niko mpinzani wa Wabembe, nakosoa Wabembe.
Yaani inasema kwamba wewe umelipwa pesa na Kagame au na Wanyarwanda.
Ndio hapo kwa sasa anilipe kwa nini? Eh?
Eti wewe unawaambia Wabembe ya maneno kama hayo.
Sina kosoa Wabembe, mimi nakosoa Wabembe kwa kile wanafanya. Ingekuwa aseme niko namkosoa Kagame, watu wangesema ah, labda amelipwa na Kagame. Lakini mimi nakosoa wao kwa kile kenye wanafanya. Yaani hiki kenye mimi nawakosoa au wakisemaki? Mtangazaji nauliza, Mubembe asemagi Munyamulenge sio Mubembe, sio Mkongomani?
Wanasemaga hivyo.
Sasa si ndo nakosoaga hapo hapo. Wakishasema kisha mimi narudia nyuma. Wao ndo wanaanzaga wao. Eh? Kisha na mimi narudia nyuma. Sasa Kagame atoe hela kwa nini sasa? Hapo tu Kagame atoe hela ya nini? Yaani iko fu. Eh? Wao waseme kwanza mimi nikosoe, Kagame tu atoe hela tu. Eh? Wewe unaweza zitoa?
Hamna.
Ni vitu vyenye havi make sense. Unaona eh? Yeah, kwa sababu ingekuwa aseme Kristina na Kagame ndo bako mudeba fulani. Sasa ule nani Kagame anaona atashindwa, acha afanye hivi. Lakini wao wanasema mimi napita nyuma yake, hapana, msiseme hivyo. Atoe za nini sasa? Haviwezekani. Haviwezekani, ya. Haviwezekani.
Sawa sawa. Nadhani tunaenda vizuri na watu ambao walikuwa na maswali kwamba Mama Kristina ilikuwaje akakuwa mpinzani, tena mtoto wa Fizi wa Mbembe anakuwa mpinzani wa Babembe. Haya majibu hayo kama umeyatoa, nadhani wamepata kitu hapo. Ndio sasa, neno lako la kuwashauri Wabembe ambao pengine wanakuwekea uadui bila kujua kwa nini unafanya hivyo, nadhani ushawaambia, lakini neno lolote sasa la kuwazidi kuwashauri ili wakuelewe zaidi.
Kitu kentaambia wa ndugu zangu Wabembe, cha kwanza, Mama Kristina sio adui wa Mubembe. Kwa kweli Mama Kristina sio adui wa Mubembe. Kristina ni mshauri, mkosoaji wa Wabembe tu. Yeah. Na kitu kenye naweza kuambia niwaambie kama kitu unachofanya kitu. Si unaona hivi vidole yetu ba pastor wanatuambiaga hivi. Ukichota mwenzako kidole na wewe angalia kidole dume kinakwambiaje? Wewe ndo unakamilika. Unaona? Sawa Mama Kristina, Mama Kristina, na wewe najiangalia hapa. Si kama mfano nimewaambia hapa. Leo tunakatala Mnyamulenge asikuwe Mkongomani. Lakini si tunafurahia Kristina wetu aitwe Manyema wa Kigoma. Unaona? Yaani aitwe Mtanzania. Si tunafurahia? Kristina Shusho leo sisi bote tunamuonaka interview yake. Tunafurahia vile mtoto wetu anasemaka bongo. Jua anasema bongo mchana, anasemea serikali bongo ya Tanzania. Unaona? Mimi ni Mtanzania wa Manyema wa Kigoma. Na kipindi amekuja mnivu ya ukimbizi iko Mubembe, alizaliwa pale na baba kakake wamepata protection kama mimi. Bengine bako Uingereza, bengine bako hapa Marekani, bengine bako hivi. Yeye akapata bahati akaenda na mzee Shusho pale akaolewa. Eh? Unaona pale? Kwa sababu mtu umeolewa na mtu amekaa Tanzania, imekupa uraia wa Tanzania? Imekupa uhuru wito aseme ushakuwa ule. Unaona pale? Lakini leo si tunafurahia kile, lakini tusitaki mwingine naye ajipenye mwa ile njia. Kwa nini sasa? Kama batoto wetu balijipenya mule na bakatoboa na leo banapeperusha bendera ya Tanzania, acha ule Mnyamulenge naye kama naye alinani naye, acha naye apeperushe bendera ya Kongo, haijakuwa shida. Unaona? Kwa sababu kama ni fraudere, sio bote ni mafraudere. Unaona? Yeah. Unaona? Kama ni uongo tunasemea maserikali bongo na shia napo tuko ndani. Unaona? Juu batoto wetu bako bengi, si Kristina tu. Ambao jina linakuja sana namsema sana kwa sababu ndo rafiki yangu. Unaona? Lakini bako bengi sana mule. Na leo ukienda unakuta kweli banaitwa Batanzania. Eh? Lakini kipindi tunajuana pana na koko ya mchana tulichezaga. Eh? Na horo ya mchana ile ya vumbi tulicheza pamoja. Lakini leo ukikuta mwenzako ulitoboa aje bwana, mimi nishakuwa Mtanzania bwana. Eh? Sasa ule Mnyamulenge naye hataki kukumbana na ndugu yake Mnyarwanda kule akisema ah, na mimi nishatoboa nishakuwa Mkongomani bwana. Si mwache. Mwache na yeye, hiyo ndio priority yake, naye alipata kwa mwaye. Mwache. Haina shida. Kama shie tuko tunatobola mwinchi za bengine, acha naye atobolee kwako. Shida inakuwa wapi? Eh? Lakini shie tunapendaga shie tufanye wenzetu wasifanye. Na hiyo ndo kosa. Unaona pale? Na hiyo ndo kosa. Tena sasa ukiangalia nchi yetu sisi ina ule uhuru wa kusema mtu pale kwenye alizaliwa ndo kwao. Kongo inasema hivyo. Unaona? Ukizaliwa mle Mkongo ni lazima uitwe Mkongo.
Okay.
Haijakataa hivyo. Unaona pale? Ndio maana tuko na bana vyura mule. Ndio maana tuko na wana masisi mule. Ndio tuko na shia bana bwishwa tuko mule. Unaona? Yeah. Yaani ayo yote unakuta ni nani? Yeah. Yeah. Ayo yote unakuta ndo kile kenye Mama Kristina banamchukia. Mama Kristina ni mpinzani, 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 upinzani. Neno upinzani sio uadui. Na Mama Kristina sio uadui wenu. Ni lazima munipende na mimi nawapenda na wasapoti. Pale penye mnaona Kristina anakosea, niko huru wa kukosolewa. Mimi sikatai kukosolewa. Eh?
Ndio.
Mimi sikatai kukosolewa. Mbona wananikosoa? Hata kwa matusi wananikosoa. Wanaona mimi nawarudishia.
Hamna.
Eh? Mimi narudishaka mtu? Hapana, kwa sababu kukosoa kuna njia mingi. Kuna mtu anaweza kuja kukosoa kwa njia ya matusi, kuna mwingine atakujia kwa njia ya mahubiri, kuna mwingine atakujia kwa njia ya mashauri. Lakini tushauriane, tuambizane ukweli. Lakini shida ya tribi yangu, ukiambia mtu kweli, ukimkase verite, unakuwa adui. Unaona? Wao wapenda kukosoa, banapenda kuweka uadui.
Ndiyo.
Unaona? Banapendaga kuweka uadui. Na uadui ni mbaya, tukosoane. Pale kwenye Mama Kristina anapokosoa na wewe nikosoe, lakini tukosoane kwa njia iko sahihi, kwa njia yenye iko salama. Tuambizane vitu vyenye viko kweli. Lakini wao wakiambiliwa kweli, vita vinatokea. Kristina anakuwa adui. Naamini kwa hili. Sijui.
Ni mengi atasemwa, lakini nimeshawaambia tu. Kwa sababu hiyo ndo kazi yangu. Yeah, ni lazima niwaambie ukweli. Tuache kila mtu pale kwenye anaona anaweza tobolea hapa, acha atoboe. Yeah, kwa sababu hatuwezi kufumbia watoto wa wenzetu kinywa na tufungulie watoto wa wenzetu kinywa betu tuache, hapana. Unaona? Yeah. Na kama shie tunapewa uhuru na nchi zingine, eh? Tuachie wengine nao wapate uhuru kwa nchi yetu, shida iko wapi? Eh?
Ndio hapo sasa.
Leo kama watoto wetu leo bako uhuru Tanzania, kwani tusiachie wengine nao wapate uhuru kwetu? Shida inakuwa wapi? Eh?
Ndio hapo sasa.
Mimi sioni hiyo sababu ya. Kwa hilo tu ndo hilo, Kristina ana adui wenu, Kristina ni mshauri wenu, mkosoaji wenu, mpinzani wa Wabembe.
Okay. Sawa, najua umeeleza kiundani kabisa kwa kina. Sasa najua Kongo kuna vurugu sana siku hizi na mambo yanaendelea hivyo na sio tu siku hizi, yani Kongo kuna kuwa vurugu. Na sasa inakuwa hizo mara Banyamulenge na hivi. Hivi una uhakika kabisa Kongo wakiamua wape wale watu uhuru, ile mavurugu mavurugu ya Kongo itaisha au vipi?
Kupatia wanani uhuru labda? WANYAMULENGE.
Ndio.
WANYAMULENGE banakosa uhuru. Balisha upewa zamani, batapewa na nani? Na Mubembe. Unafikiria batapewa na Mubembe? Tshisekedi alituambia depuis miaka miezi kama mwaka miaka miwili hivi. Eh?
Ndio.
Tupende tusipende, tubimbe tusivimbe, WANYAMULENGE bazali.
Bakongole.
Sasa kwa hiyo abanaga ile kuomba tena aseme tunaomba uraia, hapana. Juu raia wao washaupewa. Si rais mwenyewe alisimamaka? Na kama rais anatoa hotuba wa kitu, nani wa kuivunja?
Ndio. Hakuna.
Nani wa kuvunja?
Hakuna kabisa.
Yeah. Kongo kuna vita sasa vya ukabila.
Okay.
Yeah, kama tunagombana na WANYAMULENGE tunagombana na ndugu zetu. Hatugombani na WANYAMULENGE aseme kwa naomba uhuru. Juu uhuru bashaupewa zamani. Rais alisimama yeye peke. Kuna mtu alilazimisha rais asimame?
Hamna.
Eh?
Yeye mwenyewe aliamua.
Kwanza kila mtu alikuwa analala, tulikuta tu video isha tanda huko. Eh?
Ndio.
Banyamulenge bazali?
Bakongole.
Sasa kwa hiyo baishapewa ule uhuru, lakini kama tuko na vita na Banyamulenge ni vita vya ukabila.
Oh.
Na hivyo kwetu vinakuaga ni kama kipindi. Tunaweza sema ni kama kipindi cha surua, kipindi cha kolera, kipindi cha nini. Akianzi leo. Bilianzaka huku kono ko kono ko juu ya nini? Kati yetu mna walimaji na wafugaji.
Ndio.
Unaona kule? Mna wafugaji na walimaji.
Na walimaji.
Unaona? Kwa hiyo kusema aseme bisikuwe ni ngumu sana. Juu Banyamulenge ni watu wa kufuga.
Okay.
Sisi wengine ni watu wa kulima. Ni lazima vitakuwa vinashuka, vinapanda, vinashuka, vinapanda.
Yeah.
Si unaona hivi pepo inashuka kwanza.
Yeah.
Unaona bako wanachokozana? Si unaona vingapi vinashuka? Na vinaweza ishia hapo tu. Unaona? Vinaweza ishia hapo miaka tena tunaanza. Baadaye tena tena vinazuka, hivyo hivyo. Lakini mtu asikudanganye aseme Mnyamulenge iko pale kugombania uhuru. Alishapewa uhuru depuis zamani. Unaona?
Ndio.
Na Tshisekedi kama alikuja kuconfirme tu. Alikuta huo uhuru aisha kupewa zamani. Unaona?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kuna watu wenye hawajui ndo wale wanajivimbisha. Hapana, si Wakongomani, ni Wanyarwanda. Hapana, waende kwao. Hapana. Constitution yetu ishapitisha. Eh? Utakatalia wapi? Wewe useme usiseme. Ile bazungu wako wanasema hapa constitution, eh? Ishapitisha. Unaona? Na ndio maana rais alishindwa kujizuia. Ni lazima rais angesema tu. Unaona? Sababu kuna tribi ziliomba hilo, tusikie kwa rais itakuwaje. Rais angevuta ile nani? Unaona? Angeweza kuivuta mpaka aliongea ukweli tu. Tshisekedi aliongea ukweli. Bazaba ndeko na biso aliongea muruga yote. Alisema Kiswahili, sema Swahili tusikie na Mulingala benye bajue Lingala basikie. Unaona? Banyamulenge ni bazali bakongomani. Banyamulenge bazaba ndeko na biso. Unaona pale? Sasa wewe mwenzake na Kristina ukae hapana hapana, si unajisumbua bure tu. Eh? Yeah. Kwa hiyo vita vikitokea vya Mbembe na Mnyamulenge ni vita vyenye haviwezi ishi kwa sababu vyenye haviwezi isha kwa sababu kuna wenye wakulima na wafugaji. Yeah.
Ya watazamaji, kama mnavyoona Mazingira si rafiki. Mama Kristina anachana mengi, japokuwa unasikia kidogo mtoto analia, ni kutokana na ya mambo yako hivyo, ila tunaupiga mwingi hapa na Mama Kristina kabisa. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.